Kuna nini kuboresha kutengeneza mabeskeli hapa, vyuma vikiharibika tuna
Ambao uko juu yangu ndio ataniwezesha mimi, ndio na mimi nitaweza.
Nawezesha.
Pale.
Upo pale pale.
Lakini hata kuna mshahara, kuna kazi, kuna mshahara.
Kuna kazi lakini hakuna mshahara.
Hakuna mshahara.
Ongeza.
Yanajiongeza. Nikipata kama vile nani 10,000, naanza mtaji 10,000, hapo hapo hivyo hela zinakuwa.
Hello, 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 hello people. Ronny Nyombinyo nikiendelea kusawazisha vitu vya TWM. Bana, leo nina swali langu moja tu ambalo nataka niwapigie watu wangu wa karibu ambao nitafanya nao challenge ya leo. Bana, endelea kunifuatilia mwanzo mwisho na usiache kusubscribe, kulike na comment. Usiangalie tu afu unapita mwanangu. Bonyeza hicho kikengele hapo chini, bonyeza tena. Na unabonyeza tena una like pale chini, alafu ukisha like unaenda pale kwenye comment unaandika maoni yako pale kama kitu kinaenda vipi mwanangu. Itakuwa kitu kizuri sana. Bana, leo nakujia na kitu ambacho wewe mwenyewe ukijui. Swali ni hivi, naomba comment hapo chini. Ni namna gani ambavyo unaweza ukaweza au kuwezesha? Unaona bwana, unataka kufanya kitu fulani. Sasa unaweza ukaweza vipi na unaweza ukakiwezesha vipi? Naomba jibu hapo kati, wewe ambaye upo mtandaoni sasa hivi. Bwana, mimi naitwa Ronny Nyombinyo aka Kantu Dede. Bwana, 10 zetu. Mambo vipi black?
Shwari kwema, fresh kabisa.
Mambo ni sawa? Nakuona upo job, pole kwanza.
Aisee, asante sana ndugu yangu, haya ni majukumu yetu haya.
Asante sana. Blaza, mimi nina kichallenge changu hapa, nataka nikuulize swali moja tu. Lakini ni la msingi. Ni vipi ambavyo unaweza ukawezesha kitu kwa kazi yako ambayo unafanya au kuweza au kuwezesha, yani tuseme kuweza au kuwezesha kitu ni namna gani ambavyo unaweza ukafanya hivyo?
Kwa jinsi ambavyo naweza nikafanya. Zipo njia nyingi sana kaka, zipo nyingi sana. Mfano kama kuna nini kuboresha kutengeneza mabeskeli hapa, vyuma vikiharibika tunajua jinsi gani ya kurekebisha ili mambo yakae sawa, lakini hatuwezi tukafikia tu wazungu, tunajitahidi kiafrika hivyo hivyo kidogo kidogo hivyo hivyo.
Yani ni kidogo kidogo. Asante sana kwa hii kazi yako, maoni yako, wateja wanakuja kinamna gani?
Aise, wanakuja kwa wingi tu, sema tu mvua ndo ikiboa, hali ndo inakuja vibaya vibaya, yani viraka ndo vinaonekana wakati wa jua sana. Tunajua tena maisha ya Afrika ndugu yangu, maisha magumu sana aise.
Ndio. Asante sana. Bwana, nadhani umemsikia maoni ya blaza hapo. Twenzetu mwanangu. Mimi hapa nataka nijue ni jinsi gani ambavyo unaweza ukauweza au kuwezesha kitu kwenye kazi yako.
Yaani kuweza au kuwezesha kitu kwenye kazi yangu.
Ndio.
Cha kwanza lazima niwezeshwe kwanza, kwa sababu mimi ni mwanadamu, lazima niwezeshwe kwanza na watu ambao wako juu yangu. Unaona? Kwa sababu mimi kingaliki chini sana, bado sijawa juu. Lazima niwezeshwe.
Ndio.
Yeah.
Na kuweza je?
Na kuweza lazima sasa kama nitaweza lazima kwanza niwezeshwe. Ndio maana nitaweza mimi. Yeah. Ambao uko juu yangu ndio ataniwezesha mimi.
Nawezesha.
Ndio na mimi nitaweza.
Asante sana. Kwa hiyo ukishawezeshwa au kuweza ndio nawekeza.
Ndio nawekeza mara moja.
Asante sana. Hao wanangu ni wafanya biashara. Kwa hiyo hapa na deal nao. Hapa nipo tu na wafanya biashara tu peke yake. Eh bwana, nyuma kamera Baden, tunaendelea mwanangu.
Naendelea na kidogo kidogo tu, nipo pale pale.
Upo pale pale.
Lakini hata kuna mshahara, kuna kazi, kuna mshahara.
Kuna kazi lakini hakuna mshahara.
Hakuna mshahara.
Hatari sana. Babu, mimi na swali moja tu ambayo mimi nataka nikuulize katika kazi yako.
Aka niulize.
Cha kwanza, ukiwa upo hospitalini, changamoto gani kubwa ambayo wewe inakutatanisha sana kichwa chako yani inakufanya wewe yani udate?
Changamoto zipo nyingi sana. Kwanza inakuwa mazingira kwanza ya kazi. Kama tope kwanza, kwa msimu wa mvua tunakuwa na changamoto kufika kazini, hatuna usafiri.
Tope.
Cha pili sasa, unaweza kumuelekeza mtu lakini haelewi mpaka usumbufu, lakini tunapambana nayo sana.
Haelewi. Usumbufu mwingi. Unapambana hivyo hivyo.
Ndivyo hivyo.
Babu, kwenye marais wale ambao washapita, wewe mtu mzima sasa hivi, wewe mtu wa zamani, kwenye vita vya Kongo ulikuwepo?
Nilikuwepo mimi.
Ulikuwepo pale?
Ndio, nilikuwepo.
Vile vita vya dunia mzima, vile vita vya pili.
Ah, bado nilikuwa bado sijazaliwa bwana.
Ulikuwa bado hujazaliwa?
Sijazaliwa bado, nilikuwa bado.
Lakini ulikimbia vita.
Eh, nilikimbia vita.
Hatari. Asante. Watu gani ambao walishinda vile vita DRC kwetu kule Kongo?
Vita iliyoshinda, unajua wakati ilikuwa ni RCD Goma ilipigana na bwana Mobutu, walishinda. RCD Goma ilishinda kwa sababu Mobutu alikimbiza kabila akapata madaraka. Ndio alishinda.
Asante sana babu yangu. Eh bale, hapa tulikuwa na babu. Jina moja babu, jina lako nzuri lile.
Utanikumbuka.
Utanikumbuka.
Unikumbuke kwa mazuri sio kwa mabaya.
Sio kwa mabaya.
Ita Lukaku kaya haviwezi kukulera. Yote majina yangu.
Watu wengi sana wanakufahamu babu yetu. Bwana wetu tulikuwa naye kila siku, tupo naye hapa kwetu camp.
Utanikumbuka baba.
Asante sana. Eh bwana, tunaendelea. Mbona kama na hesabu hivi? Ina karanga inashuka bei,
Inapanda bei.
Inapanda bei sana.
1200 sesei.
Sesei moja ngapi?
1200.
200 moja.
1200 sesei moja.
Ah, 1200 sesei moja. Sawa. Sasa mimi nilikuwa nataka nijue kitu kimoja kuhusiana na kazi yako hii. Hivi unawezaje kuweza kitu kabla hujawezeshwa na mtu?
Kabla sijafanyaje?
Haujawezeshwa na mtu. Unaweza kufanya kitu vipi?
Akili yangu tu nani mwenyewe na nani najiongeza.
Unajiongeza.
Najiongeza. Nikipata kama vile nani 10,000 naanza mtaji 10,000. Hapo hapo hivyo hela zinakuwa.
Zinakuwa.
Maisha inaendelea.
Kitu gani zaidi sana kinapanda bei kwa sasa hivi?
Ndizi.
Ndizi. Zipo bei sana.
Sana tu.
Kama fungo ngapi?
Fungo ngapi? Kama vile ukirangua nani ndizi 50,000 unakuja kuweka ndizi 7 1,000. Kwa hiyo ndizi nani za 50,000 hizo napata nani faida yako 15,000, 10,000 bure. Na maana ile nani faida inakuwa ni ndogo.
Ndio hivyo.
Ndio hivyo.
Kwa hiyo ndio kitu ambacho kinapanda bei zaidi sana.
Zaidi sana.
Tutafanyaje ili kishuke sasa?
Ah, tutafanyaje?
Tuendelee, tuendelee.
Hata kule vipo bei.
Vipo bei sana.
So sisi ni waha wenyewe.
Kuna wale wateja ambao wanakujaga tu kuuliza bei afu wanaondoka. Wewe unajisikiaje?
Ah, inaumaga roho Sana tu.
sana. Anakusimamisha kwanza kwenye kiti afu tena anaondoka bila kununua.
Ah, inaumaga sana roho. Mimi niko hapa, mteja aje anunue na rizika zangu basi.
Asante sana bwana, tunaendelea, tupo sokoni hapa TWM. Pilipili shilingi ngapi? 100. Kwa hiyo nikikuja na 50 sipati?
Hapana.
Hapana.
Eh.
Hii hapa nini karanga ya kupondwa?
500.
500. Moja 500. Ah, hivi kitu gani ambacho kiko bei sana hapa kwa?
Hapa shu.
Shu ndo ambayo iko bei sana.
Eh.
Ah. Kwa nini usingejenga ukae tu kwenye hichi kiparapli?
Sipendi tu, sijapenda.
Kwenye mwamvuli mwekundu.
Eh, ndo.
Wote upo mwekundu. Ah, asante sana. Msinielewe vibaya, ni mwamvuli mwekundu. Sasa nataka nijue vipi hii soko ikifungwa tena kama kawaida yao, jinsi ambavyo wanakuwa wanafunga funga soko. Ha? Alafu wanafunga hapa kote tu. Kwa mfano wewe utaanza telekea Nyumbani?
Nyumbani.
Tu kabisa ndio huko unaona nyumbani.
Eh.
Wateja wanakuja nyumbani?
Wanakuja.
Wanakuja. Vipi upataji wa moja wa jamaa kuja kukusemesha semesha hapa?
Hapana.
Upo sokoni hapa na unaaga kweli naenda sokoni sawa. Sasa kujagi wa moja majamaa kuja kukusemesha semesha hapa uoga wapaki pilipili hao.
Hapana.
Uoga wapaki pilipili. Asante sana, big up sana dadangu, asante lakini.